Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF limesema kuwa watoto 289 kutoka bara la Afrika kwa upande wa kaskazini mwa bara hilo wanakadiriwa kufariki au kutoweka mwaka huu wa 2023 wakijaribu kuvuka njia hatarishi ya bahari ili kuhamia Ulaya. Katika taarifa yake iliyotolewa Julai 14, UNICEF imesema kuwa takwimu hii ni sawa na watoto 11 kufariki kila wiki tangu mwaka huu wa 2023 uanze. Tangu mwaka 2018, UNICEF inakadiria kuwa takribani watoto 1500 wameripotiwa kufariki walipokuwa wakijaribu kuvuka bahari ya kati ya Mediterania kwenda kutafuta usalama, amani na fursa bora zaidi za maisha. Katika miezi ya hivi karibuni, watoto wakiwemo watoto wachanga wamekuwa miongoni mwa wale ambao wamepoteza maisha kwenye njia hii na nyingine kama ya Atlantiki kutoka Afrika Magharibi kwenda pwani ya Ugiriki na visiwa vya Kanari vya Hispania. Katika majaribio ya kutafuta usalama, kuungana na familia na kutafuta mustakabali wenye matumaini zaidi, watoto wengi wanapanda boti kwenye pwani ya Mediterania na kupoteza maisha yao au kupotea njiani, ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine amesema. Mkurugenzi Catherine kupitia taarifa hiyo ameongeza kuwa hali hiyo ni ishara tosha kwamba mengi zaidi yanapaswa kufanywa ili kuunda njia salama na za kisheria kwa watoto kupata hifadhi, huku ikiimarisha juhudi za kuokoa maisha baharini. Mengi zaidi lazima yafanywe ili kushughulikia visababishi vikuu vinavyofanya watoto wahatarishe maisha yao, aliongeza Rusen Catherine, mkurugenzi wa UNICEF. Hii ni Mandai Online.